Mtazamaji wa Buzz TV, hapa leo unavyoona kwa katika game ya Gor Mahia FC, and of course these are Kogalo fans wa ambayo ni
Kabisa hiyo Shabana. Tunaambia wakuje. Niona wako na kierere mingi. Sijui inatokea wapi. Wakuje kwa ligi wakijua Gor ndio baba yao. Gor ndio serikali. Hata kwa sababu hata tulikuwa na Kisumu All Stars walikuwa wanaitwa Otenga. Otenga walikuja na mbwembwe mingi. Sasa wako wapi? Sasa wako wapi? Wako wapi sasa?
Nasikia kuna timu ingine imekuja hapa pia inajichocha ati iko na fans. Timu inaitwa Shabana. We are with them. Wapende wasipende, Shabana tuna deal nao hapa kwa hapa na tutawashinda mapema.
Na nilikuja kama nimwambia wana Tusker wao mashabiki wao hawana passport. Hakuna mtu Tusker ako na passport. Mimi niko na passport, niko tayari kusafiri.
Niliona vilabu zingine zilienda sio pre-season, sijui US, sijui wengine walikuwa UK, waende hata binguni, warudi hapa. Gor bado itachukua kombe. Waende wapi, waende wapi, hata wakienda wapi, wakirudi hapa Gor bado itakuwa inachukua kikombe ya Kenya Premier League.
Exactly. Sababu unajua hata mashemeji zetu pole kusema kizungu pia inawachanganya hapo pia kidogo, tunajua. Sasa Sasa hapo wakileta international player, international coach inaleta shida.
Hajaongea poa.
Haya, lakini jinsi mnavyojua Gor Mahia sisi wapiga ndani na nje.
Kindly my dear, withdraw that statement. Mimi ndio nifike hapa, nimetoka Kakamega. Nimeland na Renegade. Nimefika Jomo na ndio nimekuja hapa.
Tusker walikuwa na ukiritimba fulani, tuliwashikia Gor Mahia ili wachukue taji la Kenyan Premier League so that our clash with Tusker becomes a formality match.
A friendly one.
Yeah, friendly one, yes. But wao na ukiritimba wao wakaenda wakashikwa draw na Wazito, wakakuja wakashikwa draw kwao na Posta, ndio hiyo wanapigwa na yani ili iwe funzo kwao ilibidi tuwapige. Wametuzoea tu kila mara wanatupiga nje na ndani, wakitupata Bukhungu wanatupiga, lakini siku hiyo ilibidi tuwaonyeshe mpira ukisaidiwa saidika. Yeah.
So, asante.
Utattend hiyo mechi?
Lazima hiyo mechi lazima nitakuwa nataka kuona kwamba Abana Beingo watafanya hakika, you know kwamba pia mimi ni fan wa Homeboys. So mimi
Siku ya finali ulisupport Tusker.
Hapana, nilikuwa fan wa Homeboys. I was like, nilikuwa nasema mwenye atashinda ni sawa. Sikuwa na
Bilai, what sichezagi na hizi vitu. Ukiniona nimekuambia ni saa hii. We've entertained them for long. Saa hii ni mabao zinaingia. Hii ndio masaa ya bao. Nimewaambia lazima tuwachape. It's very simple. Hii kikombe ni yetu. We are the charity. It belongs to us. Wapige nayo kona, waende kona gani, hii kikombe ni yetu. Hatuwezi kosa CAF na tukose hii. Na hiyo ni unpredictable. It is unworkable. With Kakamega Homeboys.
So Kolo, asante sana. Remember kwamba hii ni Buzz kwenye YouTube inaitwa Buzz TV na pia pale kwenye Facebook tunaitwa kama Buzz TV. So kama kawaida, mimi naitwa Margaret Sasha. Until next time, goodbye.